Mwaikunde sana. Lakini mimi naipingana na niliipinga mkiwa mdogo. Na ndio unaona huduma hii imefika mpaka hapa. Walifanya visanga hata kwenda kwetu mtakwambia hii ndizi ilipandwa kwa sababu walifanya matanga nimekufa. Hii walipanda kwa sababu walijua nimekufa. Ukienda kwa kaburi nyumbani tuambia imeandikwa miaka yangu, akasema huyo ni mtu andika miaka ya huyo mtu. Maana anatusumbua. Sasa unasumbua nini na namwambia mambo ya Mungu? Eh? Bwana asifiwe sana. Sasa maagano nataka niwaeleze kitu ambacho mpaka uelewe. Sasa hawa watu ukitaka kuelewa, ukiingia sana kimungu, hawa watu hamtasikizana. Haleluya. Na kuna watu waliokoka kidini. Halo? Waliokoka nini? Kidini. Kama ni kwa mganga anaenda. Kama ni kuwavula anaenda. Kama ni kufanya nini anaenda. Lakini unamkuta tena kwa madhabahu. Sasa huyu mtu hakuna siku wewe atakaye kuombea upate mwangaza. Maana mtakaki kuambia ukweli. Unanipata? Hakuna siku atakutabiria akufungue. Yeah? Kutabiria kabisa. Mpaka kuambia kwamba hai dada, jana hata umekula ukali mpaka ukawacha, hata ukawacha mnyinya kwa kikombe. Hadi desha na kikombe. Lakini hawezi kukufungua. Unanipata? Maana yule mtu kazi yake ni anatumia channel ya pandili. Ni abantu bashabiki kuingilia kwa mnyango wa nyuma. Na hao watu ndio wametesa watu. Siku moja nilikuwa nazungumza hapa, kaambia kanisa, unajua kuna saa hii watu wameteseka. Unakutana na mtu, Mungu amekupatia neema, au ni mtumishi wa Mungu, hata mimi ni mtumishi wa Mungu, tuanze kufanya huduma. Lakini huyu mtu ni agent. Mtaenda na yeye, mtaenda na yeye, mtaenda na yeye, mtaenda na yeye, atakukata. Kwisha. Kuna mwingine, dada mmoja alikuja. Abantu mkunda kulombelwa ndi nyumbi. Hai dada, katika Yesu, naona kabisa unazaa mapacha. Hivyo ameing'oa. Huwezi kupata mimba. Sasa mnajifanya wajanja. Sasa yeye atakuwa kikurimoto. Dada, ule mchawi wako nimemwona kwa maono jana, tuma shilingi 500. Dada, ukiamka asubuhi oga na chumvi ya maji ya uso. Haya. Dada, ile chumvi kama imeisha, kuja ulete ingine nikuombee. Haya. Asubuhi uoge nayo. Saa 6. Sasa mimi ni mwalimu, ni hivyo hivyo. Dada, nishiko kuna mwana dada. Nataka kuvunja kabisa, nataka kusambaratisha. Uosho uoge na chumvi mpaka kuula fusifusi safuri. Sasa hakuna kitu. Unajua na kuremote. Siku ile na unajua amekufunga usiolewe. Ani amefunga usiolewe. Mahitaji yako alikuwa anataka bana. Si bwana ulimpata? Basi anaitwa nani? Anaitwa fulani. Haya, toa sadaka. Ukisharuka kwa mlango anaanza Elijah simuone kabisa huyu msichana, nimemfunga, nimefunga, nimefunga na blanketi, nimefunga na gunia, nimefunga na gunia. Nimemweka sura ya mama fulani. Mwisho. Ani mimi nataka niwaambie mambo ile mambo inatendeka katika ulimwengu. Rabana wachana mwayaka ga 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 gi. Kishaingia kwa nyumba.
Kijana anadunga, mama anadunga kijana yake kucha hivi. Tungekuja tukazungumza kidogo. Masani. Nifuye kugoma. Nifuye kugoma. Hata uhuo kanemeka karibu mtu kumfunga. Hata pichake. Wakalikia. Bwana sasa. Ha? Yule mama anakuja tu kwa sababu bwana ni marangi bwana. Sikumenyere mwana wa bantu. Pole kwa safari ndacha, lakini ai bwana kaonea mdabano hapo. Siko mnanipata. Uko aonea mdabano hapo bwana. Ai. Tabu nipata masaria. Ai. Ai. Kuna shida nyingi. Karibu basi. Maana mapochopocho yalikuwa yameandaliwa. Ha? Bwana basi. Sasa watu watakuwa wanasema yule dada mweusi mzuri hivi kwa nini? Yule dada mwekundu mzuri kwa nini? Alienda akafungiwa.